Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Za kulevya aina mirungi kilo 520 katika eneo la Mnoa lililopo mpakani mwa Tanzania na Kenya, zikiwa zinavushwa kutoka nchi jirani ya Kenya kuingia nchini. Mbali na kukamatwa kwa mirungi hiyo, jeshi la polisi pia limewakamata wahamiaji wasio na vibali 25 raia wa Ethiopia katika mpaka wa Kitobo uliopo katika kijiji cha Kileo, wakisubiri gari kwa lengo la kusafirishwa kwenda nchini Afrika Kusini kupitia mpakani Tunduma. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Hii ni mirungi imeandikwa Kibaha, inaenda Kibaha. Watu wameshaanzisha post office za kwao, namna ya kusafirisha vifurushi. Kwa hiyo hivi vifurushi sasa hivi hata wenzangu ambao wanashughulika na uzuiaji uhalifu, hivi vinasafirishwa na magari.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya matukio hayo ikiwemo tukio la kukamatwa kwa madawa ya kulevya aina ya mirungi kilo 520, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Issa amesema mirungi hiyo imekamatwa ikiwa inakusanywa katika bonde lililopo eneo hilo la Mnoa kwa ajili ya kusafirishwa kuingia nchini Tanzania.
Askari walikuwa wako doria, wakaenda kwenye bonde moja. Hilo bonde wamekuta kuna watu wanatoka Kenya, wamejaza hii mirungi kwenye magunia, wanaweka kwenye ile bonde. Kumbe hao wana utaratibu wao, bonde hilo likijaa wanachukua pikipiki zipatazo hata 30, 40 na wanapita barabarani wakiwa wengi, inakuwa kama ni vita. Lakini kwa uzuri askari waliwahi eneo la tukio. Hapa sasa hivi mnaona kuna pikipiki moja. Hii pikipiki kwenye eneo la tukio aliyekuwa nayo aliiwasha ikazimika, haikuwaka tena, na ndiyo tumeikamata hapa, na yeye akakimbia kwa kutumia miguu.
Kamanda Issa pia akatoa onyo kwa watumishi ambao wanashirikiana na wafanyabiashara wa mirungi katika kusafirisha madawa hayo ya kulevya.
Wito kwa wasafirishaji wenyewe wanategemea sana pesa. Pesa ndio zinawafanya eti wananunua njia. Mi wito wangu ni kwamba hizo njia hazinunuliki sasa hivi. Ukinunua njia utanunua njia ya kwenda gerezani. Cha msingi tunachowasihi kabisa, usinunue njia. Na kama wako watumishi wengine ambao wanauza hizi njia, hizi njia huwezi kuziuza zote. Na tutahakikisha hata unauza njia. Sasa hivi tutaanza kuwafuatilia watu ambao wanauza.
Mtuhumiwa mmoja Samuel Muro amekamatwa akiwa amebeba mirungi kichwani akipeleka katika bonde hilo lililopo Mnoa. Katika tukio jingine, jeshi la polisi limewakamata wahamiaji haramu wapatao 25 ambao walikutwa katika kijiji cha Kileo wilayani Mwanga eneo la mpaka la Kitobo wakisubiri gari kwa lengo la kusafirishwa kwenda nchini Afrika Kusini. Kamanda wa polisi Hamisi Issa amesema wahamiaji hao walikuwa wakiongozwa na Baraka Abdalla, mkazi wa jijini Dar es Salaam.
Tumefanikiwa, tuliweka mtego, tukatafuta utaratibu wetu wa kuweza kukamata. Tumekamata wahamiaji 25, na kati ya hao 25 yuko mmoja ambaye yeye ni msafirishaji, yuko pale, lakini ukimhoji yeye anasema mimi sio msafirishaji wala sijui, mimi ni fundi tiles Dar es Salaam. Sasa ukijaribu kuunganisha pale hata haiwezekani, na yeye yumo humo. Huyu ni msafirishaji, amekuja vizuri, amepanda na wale watu na alikuwa tayari kuwapeleka hao watu ili wavuke waende zao nchini Afrika ya Kusini kwa kupitia Zambia nchini mwetu. Kwa hiyo hao washtakiwa tunao, tunashirikiana na wenzetu wa uhamiaji.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Tuelekee kule Unguja ambapo waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto Maudline Castico.